Ndugu yetu Almas Kasongo, habari ya asubuhi. Halo, habari ya asubuhi ndugu yetu Almas Kasongo.
Naam. Salama, mambo.
Salama kabisa. Samahani bana, unazungumza na Felix Baitu kutoka Radio Kwizera FM Ngara, Kagera.
Una shida gani?
Samahani, tulitaka kidogo tupate neno lako kuhusiana na tukio ambalo limetokea jana. Sasa katika upande pengine wa mashabiki ambao tayari walikuwa washalipa viingilio, na neno kutoka pengine kwa watu wenye haki ya matangazo, namna gani ambavyo mashabiki hawa tutawafidia katika mchezo huu mwingine.
Litatolewa ufafanuzi.
Kwa muda gani? Maanake tumeona pia wengi wao wakizungumza wakionyesha kwamba kukasirishwa.
Sasa kwa muda gani tena unataka kutupangia muda tena ndugu yangu?
Hapana, tulitaka pengine kufahamu
Unataka kutupangia muda tena, yani tena wewe tena unataka kuingia kwenye ofisi yetu tena kwa muda gani tena eh?
Hapana, sisi tulitaka
Kwa nini muda? Kwa sababu unajua ni swala ambalo limeguza mashabiki wengi na wadau wengi, sasa wanatamani kujua sana.
Kwa hiyo ndo alihitaji kujadiliwa na kutolewa ufafanuzi, si ndio? Kwa sababu limegusa watu wengi.
Bila shaka linahitaji, lakini sasa
Lazima utupe muda tujifikirishe. Kuna mamlaka nyingi zinahusika hapo, kuna N-card, kuna watu si wa nini, kuna mashabiki.
Ndio.
Lazima watu wakae walizungumze, and then waje na maamuzi ambayo yatakuwa na interest kwa watu wote, wadau wote, si ndio? Si ndio maana sasa unataka hapa saa hizi leo Jumapili, tukio limetokea jana,
Ndio.
Unilazimishe nizungumze kwa sababu nataka nizungumze. Kwanza hata kupokea simu yako nimekuheshimu. Hata hilo basi huwezi kuheshimu ndugu yangu.
Na tunashukuru kwa hilo.
Hata hilo,
Tunashukuru kwa hilo na ndio maana kwa upande wa mashabiki labda sijui kama mmewasiliana na wale wadau mkawapa taarifa kwamba mtakutana muda fulani ili kuweza kutoa taarifa kamili.
Sawa CEO, pengine tumekushtukiza na hili umeshalizungumza hapa. Limekuwa ni jambo ambalo linajirudia mara kwa mara. Nini neno lako sasa kwa mashabiki, kwa wadau wa soka kutokana na tukio hili la dabi ambayo leo ni kama mara ya pili katika misimu mitano?
Hapana, mimi siwezi nikalizungumzia, mamlaka italizungumzia kila kitu. Yeah, siwezi kuzungumza kwa muono wa CEO, nazungumza kwa muono wa maamuzi ya kikao na vitu vya aina hii, au sio bwana?
Ndio.
Tufanye subira, kila kitu kitatolewa ufafanuzi. Na
Bila shaka subira huvuta heri, labda tusubirie kesho au wiki ikianza au hata baadaye ndani ya masaa 72 au 24.
Tena sawa, tunakushukuru sana ndugu yetu CEO Almas Kasongo kwa hicho ambacho pia umeweza kukizungumza hapa kupitia Radio Kwizera FM. Haya.
Ameshaondoka kwenye line.
Sawa.
Mkurugenzi wa bodi ya ligi.
Ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu, Almas Kasongo.
Mtendaji mkuu CEO.